Kamuonesha mambo, kayaona mambo.
Kipenzi changu, nilikwambia leo niko kwenye usiku mzuri kabisa wa Alec Originali, mtoto minalali, mtoto ana rangi moja mwili mzima. MC katupa nyama kasema Alec ana sura pana, lakini makeup inakaa inatulia. Kama wewe mwenyewe unaona makeup imetulia, makeup imeenda shule, mtoto mzuri. Usiongee na Alec, ongea na kivazi chake. Ehe, kawaka kabaluza. Alec mama, mambo kwema sana, hongera kwa kubaruza, hongera kwa kupendeza.
Poa, kwema. Asante sana.
Wajisikiaje leo kwenye siku yako nzuri?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, najisikia vizuri sana. Ni siku ambayo nilisubiri kwa muda mrefu.
Kipenzi changu, kwanza leo asubuhi ulivyoamka, hali ilikuwaje? Unajua kuna kile kimuemue huko upande wako ilikuwaje?
Sikulala. Sikulala kabisa.
Kwa nini?
Unajua kihoro.
Vipi sasa ulivyokuja ukumbini, ulivyoona mpaka dakika hii, uliokuwa unatarajia umeliona?
Nimeona zaidi ya.
Umeona zaidi ya.
Nilitarajia nilitarajia shughuli iwe simple, lakini nimeona wazazi wangu, masomo wangu wameufanya kwa kubwa mno.
Neno gani la kuambia sasa masomo na wazazi kwa kufanyia jambo ambalo wewe mwenyewe umeshangaa?
Kwa kweli mimi nawashukuru sana, nazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya njema, nguvu na maisha marefu zaidi.
Sasa Alec, leo nimesikia MC katugaia umbea, Mrs. Muhaya. Ehe, ndugu yangu ukiambiwa uwaelezee Wahaya kwa maneno matatu, utawaelezaje?
Wahaya ni watu wakarimu, wapole na wenye upendo.
Ehe. Wanavyosema kwamba Wahaya bwana wana ile mimi ni Muhaya, wanajisifia. Ni kweli?
Inategemea, ila kwa upande wangu mimi sijaona. Nimeona ukarimu mwingi, nimeona upendo, nimeona ni watu wenye hekima sana.
Kwa wale ambao walikuwa wanasema oh, Alec atopata waubani wake, Alec atoenda kupata waubani wake, roho yake, mwili wake mmoja, una neno gani la kuambia shoga yangu?
Wenyewe wamejionea. Wanasema Mungu achelewi. Umeona muda sahihi ukifika, yani hakuna wa kuzuia.
Wale ambao mlikuwa mnasema Alec atopata muhaya wake, Alec atopata roho yake wa ubani wake, Alec ana jambo na nyinyi. Alec, zungumza na wale vizabizabina, mahasidinari waliokuwa wanadhani hautompata muhaya wako ukatamba naye.
Kwa kweli mimi tu ninachoweza kuwaambia ni kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Ni hayo tu. Mungu atabaki kuwa Mungu.
Alec neno lake hili moja, kilianzishwa na Mungu itaendelea kudumishwa na Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Kama wewe una mambo yako haya yamedunda, Alec leo usiku wake mzuri, endelea kukaa na mimi hapa, ndio kwanza tunaanza. Mambo ni mazuri sana, utayaona humu ndani. Alec, una udugu shoga yangu, hongera. Una neno gani zuri la kuzungumzia udugu wako kwanza?
I say Mungu atuweke tuzidi kushirikiana kwenye mambo mengi, sio sherehe tu, hata matatizo mengine, misiba, nini, matatizo mbalimbali tofauti tofauti. Walipo nipo. Wamenifanyia kitu kikubwa sana ambacho sijakitegemea.
Alec nimempenda na maneno machache tu. Unaambiwa hiyo ndio sia ya biharusi, mtoto wa kike maneno kidogo. Mimi Barikiwa na kupenda. Nyuma kamera yupo Ahmed Uwezo, dadako Nicole Lele na sare nimetinga humu ndani. Unaambiwa leo kila mtu mtu, kila mtu tajiri. Tuendelee tukaenjoy.
Kwa siku ambaye nilikuwa naingoja leo, sina babangu, ahadi yangu nimemaliza, na ngoja na mwingine tena. Nipo siku zote ya maisha yangu.
Ni hapa hapa. Mambo nani huyo muhasini aliyekunyima mkopo?
Poa. Kuna mtu kijuso hivi alijua mimi natunza kwa sababu ya mkopo. Mimi mama, yani mimi nangai. Najua kununua tofali.
Shoga yangu, una neno gani la kumwambia sasa kaaibika leo maana umeamsha balaa.
Atajua ajui, si ndio maana kakimbia shughuli.
Kakimbia shughuli.
Angeingia katika shughuli aone. Hata akininyima mkopo, mimi mwanamke nangai nimejenga mama. Upo eh? Sio yeye anakopa, anaonga wanaume.
We, anaongea wanaume.
Ndio maana yake. Maana hana maendeleo. Akikuona una maendeleo anakunyima mkopo.
Kumbe sasa shoga yangu unamwambia nini?
Ndio maana yake. Namwambia aache roho mbaya, haijengi, atakuwa aende Aslan.
Mama Halima kwa kupa lako unaambiwa alinyimwa mkopo, ilionekana kwamba atakuja kutunza. Kapambana mkopo hajapewa lakini katunza. Upo Makula leo hapa. Hapa ni naye mgeni mwaliko. Unaambiwa mgeni ukialikwa kwenye mahali lazima uchangamke, ufurahi. Sio unakaa kwenye kiti. Pembeni yangu ni naye Mama Ali au Mama Lutfia. Mama Lutfia, picha linaanza una mwanya mama. Hebu waonyeshe mwanya wako. Haya mama, nataka umsuuze huyo hasidi aliyekuchokoa mpaka mwili wako unasema leo lazima nimpe yake.
So shida zangu. Mi nawaambia wale ndugu zetu ambao wanagombana, alafu sisi kama vishontobe tuko pembeni, kwa sababu huwezi ukagombana na ndugu yako alafu mi ndugu yangu, kwa sababu tuna pande mbili hapo, ushaelewa?
Kweli. Nimekuelewa.
Ehe, kwa sababu we ndugu yangu alafu yule ndugu yangu, huo ugomvi wetu usituhusishe sisi majirani. Sisi wote tunawapenda, we nakupenda na yule nampenda, ushaelewa hapo eh?
Nakuelewa sana.
Kwa sababu mnanipa mimi tabu, wote nimewazoea, wote ndugu zangu, nawapenda, lako langu, langu lake. Kwa sababu mnanipa tabu, nyinyi ndugu zangu, mnagombana, mimi nitakuwa upande wa nani? Wote nawapenda.
Wanakupima imani. Unaambiwa leo hapa ndani watu wote wametamba, watu wote wametunza, lakini Mama Halima
Shelina Ngai mama Halima.
Sherina Ngai, mtoto mwenye mwili wake, mwanamke anamiliki T3 kwa raha zake. Shoga ngoza picha linaanza. Huyo aliyekunyima vikoba, sijui aliyekunyima mkopo, ilianzaje anzaje? Usimtaje jina, mpe kwake. Ilianzaje anzaje? Tupe umbea kidogo.
Kwanza yule bibi kachukia kwa sababu mimi nimejenga nyumba Kimara, nimehamia Kimara. Anataka nikae Luanga maisha yote. Kwa hiyo nimejenga nyumba Kimara, nimehamia Kimara. Bibi leo inamuuma, kamwambia mwalimu usimpe mkopo kisha anakaa Kimara. Marejesho nalipa. Nashangaa kwani kukaa Kimara ndo rejesho?
Sio ile
Sio rejesho. Rejesho lifike muda mwafaka. Oh, mara uzuri kwenye uzuru. Na shughuli zangu utauzuriaje kikoba kila siku?
Kweli.
Na shughuli zangu mjini za kutafuta pesa. Na uzuriaje kikoba kila siku? Yeye hana shughuli, ndio maana anauzuria kikoba aombe ombe hela.
Ya sasa yeye mwalimu na undugu naye ilikuwaje kuwaje?
Nayo.
Piga kelele.
Mwalimu Nesi. Maana utasikilizaje mwanachama mwangalia analipa vizuri?
Kweli.
Mimi ndo nalojua hilo, lakini sio umeambiwa anakaa Kimara. Wewe alinipa mkopo wa nini? Si nijenge? Ndio nimejenga, nimehamia Kimara, oh, chuki zimeanza. Usimpe usimpe, wameninyima mkopo wao, nimeenda kuchukua DCB.
Kwa raha zako.
Na jambo langu nimefanya.
Zito kweli kweli.
Ndio manake.
Sherina Ngai, unajua hapa mjini wanasema hivi, oh, mwanamke lazima uwe na mjengo wako, mashallah umeupata. Sasa unaambia neno gani wale ambao wanaonea wivu mama wenye nyumba? Wanasema watu wanaringa kwa sababu wana nyumba zao, wenye wivu na mama wenye nyumba.
Na wao jitahidi, Mwenyezi Mungu awajalie hata ukipata vyumba viwili ni vyako.
Kweli.
Usichukue mkopo kaenda kuonga wanaume. Chukua mkopo, jenga hata chumba kimoja. Kikustiri.
Kuna watu wanaweka
Mjini hamna baba mwenye gari, kuna mama mwenye nyumba.
mjini hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Kuna watu wanachukua mkopo na wapelekea wanaume.
Ndio manake wanaonga watoto wadogo kabisa wanataka kuishi nao. Mimi sina desturi hiyo.
Ya kuonga watu wadogo.
Nanunua nyumba, najenga nyumba. Nikichukua mkopo naweka tofali, dirisha bovu nabadilisha, na mlango ambao naweka geti. Ndio mikopo yangu inavyoenda.
Kweli kabisa. Maiki yako mama, wasuuza unawasuuza, tamba na kamera za Zamaradi TV, ongea dukuduku lako lolote ulokuwa nalo.
Yaani mimi nasema hivi, ndugu yangu wa ukweli kabisa Salome, ndugu yangu Mary, ndugu yangu Mama Irini, yani msikonde. Mwanamke mkopo mjini, alafu hamna shirika moja. Kuna mashirika zaidi ya 100. Kuna mkopo wa pamoja pamoja huko huko Black. Unachukua hata milioni 10, milioni 15 mradi tu uwe na hati miliki. Ndio maana yake. Kuna nini tena? Mti wenye matunda lazima upigwe mawe.
Ndio wewe.
Haijalishi, sisi ndio sisi, wengine mafisi, wanavyotaka tunataka.
Sisi ndo sisi, wengine mapisi. Hatuna wasiwasi, hatuna neno.
Maiki, mpe maiki na wewe.
Huyu rafiki yangu katoka Singida kwa sababu ya shughuli hii.
Na
Usiniambie.
Ndio maana yake.
Chukua maiki, ongea dukuduku lako shoga.
kwa jina naitwa Mama Digna
Au Tabu Sebo.
au Tabu Kindole au jina lingine Tabu Sebo, nakaa Kigogo Ruanga. Mama Halima katisha. Hao ambao wanamfuatilia Mama Halima wakome.
Mama Halima ndo yuko juu. Mama Halima chezea Mama Halima. Mama Halima hajaanza kutunza sehemu moja. Mama Halima kaanza kutunza leo. Mama Halima hatuzi kanga. Kwa hiyo ndo habari ndo hiyo.
Kipenzi changu nilikwambia leo usiku mzuri kabisa wa Aleka, usiku wenyewe wa single originali. Single ilikuwa nzuri na unajua jambo aliendi bila masomo. Masomo kimjini mjini, masomo yamependeza. Picha linaanza na kuibia umbea, walichovaa hapo ni kijora, lakini cheki kilivyokuwa kimedamshi, cheki kilivyopendeza. Masomo umejiongeza. Habari zenu, heshima yako mama zangu.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa somo nani?
Mimi naitwa Somo Saada.
Na wewe unaitwa somo nani?
Naitwa Somo Fauzia, Mrs.
Wewe Wafau.
Black.
Mrs. Black.
Yeah.
Aha, originali.
Original.
Masomo mlivyokuwa mnaingia nimeona bonge la chotezo, picha linaanza. Kwa nini mchotezo mkubwa mkubwa? Maana mlivyoingia tu harufu ya ukumba mzima ukabadilika.
Watu wamezoea vitezo vidogo vidogo, lakini kile kwenye nyumba yako unakieka, nyumba nzima inanukia, inaleta raha na mahaba.
Fau, katika pale mlivyoleta zawadi zenu, nimeona bwana hamjafungua, mmesema ndio mila hizo, hamtakiwi kuonyesha kilichokuwa ndani. Kwa nini mmetunyima wambea umbea?
Ah, unajua mwanamke ukishakuwa ushaambiwa maana, wanasemaga ukishaambiwa maana usiitoe nje. Kwa hiyo hata sisi vile vitu vya ndani tulivyowekea ni vingine ni vya maana. Kuja kuvitoa hapa mbele ya hadhara inamaanisha maana unaitoa nje. Kwa hiyo bado na wewe somo unakuwa unafanya kitu ambacho umemkataza mwali. Ehe.
Vipi wale masomo wanaanza wakiingia pale ukumbini, anaanza kuonyesha mara kuna nazi, mara sijui chujio na chujua hivi. Una neno gani la kuambia masomo aina hiyo?
Ah, huo si usomo, huo usomo wa siku hizi wa kimjini mjini. Alafu wanaharibu maana ya usomo. Kwa sababu usomo unamfundisha mwali vile vitu vya ndani. Sasa vitu vya ndani kwa nini ukavitoe nje? Ehe.
Nimekuona umesimama pia kama mama. Ehe, una neno gani la kumwambia mwanao mzuri katika kuelekea masuala ya mazima ya ndoa?
Neno kubwa ninalomwambia, ndoa ni kama bahari. Ndoa kuna kipindi inachafuka, lakini kuna kipindi ndoa inatulia. Kwa hiyo akawe mvumilivu. Maneno matatu: samahani, asante, nakupenda.
Na mimi nakwambia samahani, samahani kama vile ambavyo unaona kipindi kina dakika chache kimeisha lakini bado kina utamu. Nasema asante kwa kuendelea kuitazama Zamaradi TV. Alafu nakwambia hivi, mimi na timu ya masomo, mimi na usiku mzima wa Aleka, mimi na Ahmed Uwezo tunakupenda sana. Usiache kuangalia Mwambao Mix kila Ijumaa. Masomo ameweza, ameweza tena. Piga kelele kwa masomo yake.
Wewe.
Namuonesha mambo kayaona